Watoto
Acha viatu, toa viatu. Toa viatu. Uende venye ulikuja kwa kwangu. Huyu mwanamke namna gani?
Pole, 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 be, pole, pole, pole,
Mimi nimelipa school fees kutoka high school. Pole ya nini? Pole itaniponya.
kutoka akiwa high school.
pole, pole,
Pole itaniponya. Usinifuate. Last note, usinifuate. Siwezi kulipia school fees, high school, university unifanyie hivi.
pole,
Zile mipango zenye tumepanga hapo mbeleni tumeweka X.
pole, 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 babe, pole, pole.
Na uende uchukue vitu uende kwenu. Acha kunifuata.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets. Kama if mambo hapa itakuwa poa, eh? Si ndio? Kwanza hawa wenye wameshikana natakanga kuvunja mapema. Hai, saseni mko salama?
Sasa tuko salama.
Nauliza
Yeah.
Mhm.
hii barabara sijui kama nikiweza tokea nayo hivi inaweza nitoa main road hivi.
Eh, itakutoa.
Inaweza nitoa main road.
Unaenda hivi, usishuke, panda.
Nipande juu hivi.
Unapanda juu.
Aha.
Ukipanda juu kuna hapo kibanda iko hapo wameandika Mama Pima.
Aha. Aha.
Usiende na hiyo njia.
Aha.
Upande tu straight.
Nipande tu straight.
Yeah.
Aha.
Ukifika huko mbele kuna nyorosha.
Aha. Oh, halafu how is the security here? Security hii place.
Security si mbaya.
Si mbaya sana. Mm.
Ya kuna visa ambayo ilikuwa inaripotiwa lakini sasa hii imepungua.
Juu mi actually the reason as to why niko hapa, mi ni mtu wa news, nafanya news, eh?
Yes.
Mhm.
Yes.
Nafanya na TV.
Yes.
Na kama leo tuko huku kwenu, tunataka kuongea na watu, raia, especially ule mwananchi wa kawaida kama nyinyi.
Mhm.
Si ndio?
Yes.
Mtuambie how is the economy? Mna feel aje the status of living?
Yes. Yes.
Ndio, maisha imewasukuma ama iko sawa? Yaani vitu tu kama hizo ndogo ndogo. Sijui kama mnaweza taka kunichangia tu kidogo. Niko na kamera najua mja notice, eh? Hata unaweza wave pale.
Oh. Uko na video?
Mnaweza wave, tuko kwa video actually, Tuko live actually.
Uko na video? Oh. Nimeona watu ni wengi.
Watu ni wengi ka group tu kiasi, lakini sasa ni mimi host.
Yeah.
Sijui kama mnaweza mind hata kuonekana kwa TV for one day.
Oh. Ah, maybe hiyo ndio ilikuwa maombi yako.
Ilikuwa mambo yake.
Mungu afanya
Sasa by
Sasa
maajabu.
the way, this is a very very big TV station,
hiyo.
Mhm.
Yeah.
eh? Hata mtai notice juu nitawaambia jina yetu.
Mhm.
That's good.
Na mimi naitwa Stano.
Mhm.
Wale wote is the crew, eh.
Yes.
Tuko big number kidogo, lakini najua mtaelewa kwa nini.
Yes.
Sawa.
Mhm.
Yeah.
Sijui kama mnaweza mind tukaribie tu kidogo alafu niweke microphone.
Okay.
Sawa, haina shida.
Juu ya distance, eh.
Okay.
Director aniambia hawanisikii vizuri.
Mhm.
Pole pole pole. Hawanisikii vizuri, I think juu hiyo distance. Unaona bado tuko mbali na kamera.
Oh.
Sasa unaitwa nani?
Babe, sema jina yangu. Mimi naitwa Zawadi.
Aha. Oh, Zawadi.
Ya jina ya bibi wangu.
Oh, wewe unaitwa Zawadi.
Yeah. Jina ya bibi wangu.
Na wewe?
Oh, okay, mi ndo naitwa Zawadi jina ya babe.
Sasa wewe ungejiita na yake.
Ah,
Ungejiita na yake. Mbona hujajiita na yake?
ni surprise.
Ni surprise.
Eh.
How? How tukaribia ni kamera.
Zawadi Juma.
Okay.
Oh, wewe unaitwa Juma.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
Ah, okay. Juma and Zawadi.
Mhm.
Yeah.
Na you?
Couples.
Mko na majina tamu tamu? Eh?
Huh?
Mko na majina tamu tamu?
Yeah.
Kabisa.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Yeah.
Mm.
So, by the way, niulize before tuendelee.
Mhm.
Yeah.
Unajua to avoid some discrepancies,
Uh-huh.
Yes.
eh? Utaniambia penye tutakuwa sawa. Naomba tusonge vitu kidogo.
Uh-huh.
Hapo hapa naambiwa tuko poa. Juu to avoid some discrepancies, eh?
Mhm. Mhm.
Yes.
Natakanga before nianze any interview, nauliza kwanza watu wanahusiana aje.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Unajua naweza anzia Nikidhani you guys are friends, ama you guys are married, ama you guys are dating, and maybe my guess ikuwa wrong.
True.
So would you like maybe telling me how are you guys related?
Babe, will you explain?
Yeah.
Yeah.
Iseme ikutoke.
Okay. Ni bwanangu.
Oh,
Yeah.
Yeah, now 6 years, almost 7 year
wow. 6 years.
Mm.
kwa ndoa. Yeah.
Kwa ndoa?
Yeah.
Yeah.
Oh, wow. Hey, na bado naona relationship iko ama ni venye mna kamera.
Mm.
Hapana, inakuanga tu hivyo tight.
Ah, hapana, hata sisi. Yeah.
Unajua kuna watu ukitembea kwao hata kama bibi na bwana walikuwa wamekosana and then all of a sudden wageni waingie, kwanza wanasikizananga wanamuonyesha nothing was happening and then mkishaenda wanarudi back to their status.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm.
Ah, no, hii yetu was
Yeah.
Hii yetu ni different.
Ni different, eh?
different.
Yeah.
But mnakaa fiti,
Yeah, hii
Thank you.
mnakaa poa. Ah, haka kitu kanatoka. Wacha nikuwekee vizuri.
tuna match.
Mna match by the way. By the way, I didn't know in my life
Yeah.
Mhm.
that I will ever meet a couple ambao like wako so close to each other kama nyinyi on a serious note.
Mhm. Yeah.
For real, it has been long before nipatane na couple ambao
Mhm.
Yeah.
wako in love the same way you guys are in love. Eh?
Mhm.
This one.
So just ile a quick one, eh? Mulipatanaje? Because I need to understand, eh? Some good people like you wanapatananga wapi?
Yeah.
Eh? Ni nini hii yenyewe una spot hivi unaona gift ni ye huyu, hii ni zawadi, lazima nipite na
Mhm.
Pita nayo.
No.
ni nini ulifanya bro?
Ah, kitu.
Mulipatanaje?
Ah, those days tulikuwa high school. Yeah, I think ilikuwa form 2.
Yeah.
Yeah, form 2.
Form 2.
Yeah, form 2.
Yeah.
So alikuwa anasoma stream nyingine tofauti kando na yangu. But by the time tuseme tunaenda lunch time. Yeah. So mimi namfuata nyuma. Hakuwahi notice. Alafu I think by that time ulikuwa unacheza volleyball.
Nilikuwa nacheza netball.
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 Yeah.
Eh, my
Ah.
Mimi nilikuwa nacheza
favorite.
Aha.
football.
Aha.
So unapata by the time tunaenda hiyo competition tunakaa pamoja kwa basi. Naona. So kaenda hivyo nikaanza kumnyemelea, nikanunua kitabu ilikuwa 32 pages.
Aha.
So naandika letter this way, nampelekea. Yeye kureply nyuma yake.
Ah.
Yeah.
Oh, anareply kwa hiyo letter nyuma.
Na, nyuma ya
Mm.
So wewe unakaa na evidence.
kitabu. Yeah, na hiyo time alikuwa na maringo.
Ah. Alikuwa anakuringia.
Eh,
Ah.
Oh, si msichana
Mbona?
yeah.
lazima aringe.
Ah. But by the way, it's worth it, huh?
Mm, si ndio?
Yeah.
By the way, unajua hii ni siri watu hawajuangi. Unaona dem ana play hard to get.
Yeah.
Mhm.
Mwanaume mkufia sana kuliko hawa wa kujipea haraka haraka. Ni ukweli?
I think there is sometimes
Ni ukweli.
Eh?
I might fight.
Ah.
Yeah. Niseme.
Sema, sema.
Acha, acha.
Iseme, iseme, anika, anika kila kitu.
Walifight, akapigwa.
Expose. Ah.
Hey.
Kwa nini na nani?
Eh?
Na nani?
The one she was fighting with alikuwa anamshinda kimwili.
Hmm? Alikuwa anapigana kwa nini?
Yeah, because of me.
Ah.
Love.
That means ni after sasa mmependana.
Eh. After ilikuwa form 4. Yeah, ilikuwa form 4.
Mm.
Oh.
Yeah.
Wow. Hiyo kitu imemuguza
So kitu yenye
hata nimeona ameifeel.
Mhm.
yeah, so kitu yenye ilitupe
Amekumbuka, sijui kama notice amekumbuka. Na amepoteza mood. Amekumbuka there was a time she was sharing you.
yeah. Yeah, so kitu yenye ilifanya mapenzi yetu ikakuwa strong.
Oh, wait, kwanza jibu hiyo swali. Was there a time yenye alikuwa anakushare wewe na mtu mwingine?
Yeah. Hapo siwezi jua cause dating.
Ah, nauliza wewe.
Yeah.
Sasa side yako kuna wakati yeye alikuwa na compete na mtu mwingine on your behalf?
Sidhani labda hapo yeye anaweza jibu hiyo.
As in ushamcheat.
Mimi sijamcheat.
Eh.
She knows. Sijamcheat.
But umesema alikuwa anapigana na mtu mwingine kwa sababu yako.
Hiyo ilikuwa dating high school. Not now.
Ah.
Yeah.
But red flags huanza mbali. Eh?
Hiyo ilikuwa high school.
Ama ni mimi na overthink
So
Hapana.
gift. What was happening by the way?
and
Nini happen ukapigana? Na venye nasikia mademu huku akisema siwezi pigania mwanaume nijikute. Nijikute. Nini happen?
Si niliona tu text kwa messages. Na mi nilikuwa nampenda by the way. So nikasema huyu aendi venye kako handsome. Si achili.
But that one, it is a must.
Yeah.
Alikuwa sasa mshaingia relationship.
Ilikuwa tight.
Ah. Do you regret fighting for him? On his behalf?
No. I don't regret.
You don't?
Yeah.
So even today you can fight?
Yeah, even with you.
I can.
Yeah.
Oh, wow.
Nipeleke njia mbaya uone.
Ah.
Yeah.
Mwenye unapenda utafanya kila kitu.
Na hakuna siku utanipata peke yangu.
Well, ile time mko pamoja.
Yeah, tuko pamoja. So yani venye ananiamini namuamini. Mimi ndo namuamini sana.
Oh wow.
Yeah.
Hii ndoa yenu inakaa si kama hizi zetu za ndoa. Unajua kuna ndoa siku hizi ni ndoano. Si ndio?
Ni ukweli.
Yeah, sasa ile ya quick one, eh? Uliza tu a quick one.
Yes.
Is there anything special that yenye anafanyanga una feel you need to love him even more?
Yeah.
Nini hiyo?
Alinifunza. Alinipeleka shule, college.
Oh, shule. Oh, college.
Yeah.
Oh wow, bro, hey, you took a risk.
Yeah. Expenditures, expenditure.
Wanaume wengi hawataki ku take that risk.
I know, I know.
Wanaume wengi wanasema kama hajafunzwa kwa mamake, ingine atafunzwa na ulimwengu.
Yeah. Wow, ukweli, ukweli. Na hiyo ni ukweli. But sasa tulifanya hivyo because I was the first one.
Oh, she was a virgin.
Yeah.
Oh, wow.
Up to now.
Up to now.
Yeah, up to now.
What do you mean?
Ajai experience feelings za mtu mwingine because where she is.
Oh, hey, nilikuwa nashindwa.
Ni yeye tu.
Yeah.
Nilikuwa nashindwa. Hujai guza maji.
Hiyo ni lazima.
Hujai sample.
Anamaanisha mtu mwingine.
Unajua ni vizuri sometimes mtu kusample.
Huh?
Kusample usikie ni nini hii. Unaona ni nini hii?
Yeah.
That's the Ah, but you guys look good together, eh?
Yeah.
Nini hii yenye ashai kufanyia special ukafeel hata akiweza nikoseaje huu dem, naweza kumbuka haka kitu kamoja kenye ashainifanyia na nimforgive. Nini hiyo special ashai kufanyia?
Unajua vitu special ni mingi. Kwangu mimi naona kunizalia watoto.
Kukuzalia.
Yeah. Unajua hii kitu si ya kuchukulia tu hivyo, kwa sababu kukubebea mtoto miezi 9 na si mmoja, watatu. That's a big thanks, a big thanks. Si ndio? Yeah.
Oh, wow.
Yeah, alafu after that yeye ndo alikuwa kwanza kunipeleka kwao before mimi nimpeleke kwetu. You see? And kwa generation kwa hiyo huko kwetu ni mwanaume kwanza kupeleka bibi. Yeah, lakini yeye ndo alikuwa kwanza kunipeleka kwao.
Oh.
Yeah.
Hey.
Even before marriage.
Wazazi hawakuleta shida?
Walinipenda sana. Mpaka sasa. Si ndio?
Kabisa.
Oh, wow.
Yeah.
Eish.
After walisikia mimi ndo nafunza yeye.
Oh.
Yeah.
Oh, they show waliona wewe ni mtu responsible.
Yeah.
Responsible.
No.
Hivyo sasa.
Si leo nikupia opportunity kwa kamera, eh?
So maybe unaweza sema ati mbona nimfunze ndiye tulikuwa same level. Kwetu tunajiweza.
Oh.
So I was using property ya wazazi.
Oh, on his behalf.
Yeah.
On her behalf.
Yeah.
Hey, hiyo ni kujitolea.
Mfunza ya yeah.
Hey, wewe ukiweza mcheat wewe.
Hey, siwezi.
Hii
Huyu siwezi.
hata laana inatoka mbinguni. Si ndio?
Hey, yeah.
Sasa nataka leo niwape opportunity, eh? Mshaifanya wedding by the way? Sidhani.
Hug me.
Mshaifanya wedding? Hamjawahi.
Wedding.
Hamjafanya harusi, si ndio? But maybe
Hatujafanya
Hatujafanya.
mko na expectation na plan, si ndio?
plan. Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa leo nataka niwape opportunity the two of you, eh?
Yes.
Like mwambiane tu maneno matamu yenye wewe hautaisahau na yeye hataisahau for a minute. Na juu najua this one might go deeper, wacha nijiondoe kidogo tu for a minute. Na hapa a minute, twende kazi.
Babe, sitai kucheat.
Yes, baby.
Sawa.
Kweli babe.
Yeah.
Hadi pia mimi sitai kucheat. Utakuwa wangu wa moyo. Takupenda kama shilingi kwa ya pili.
Asante, pia mimi nitakupenda, utabaki kwa milele.
Yes baby.
Sitai kucheat, I promise.
Even not me. No day and no way. Wewe utakuwa mpenzi wangu wa ndani hadi kifo kitutenganishe.
Sawa.
I love you more.
I love you too.
Yes.
Yeah. Alafu sawa, niambie mazuri.
Maybe babe. Ningependa tupate mtoto mwingine.
Msitaki muendelee sana. Mkiendelea sana, najua mnaweza
Tumeacha.
Kuna siri tulikuwa na
zidisha. Mkiendelea zaidi ya hapo, najua by the way, mko na mtoi?
Yeah. Watatu.
Watatu.
Oh, watatu.
Yeah.
Yeah, watatu.
Hey.
Even
You guys are overworking.
nikiangalia vizuri, nikipima wewe.
Hey. Bado kunaweza kuwa na chance. Na uwezekano.
Yeah, chance, kuna chance. Yeah. Like that.
Hey, na wewe si unakimbiza siri bwa sana.
Si pesa. Kama iko ya kulea tunalea.
Yeah.
Kwani target namba ngapi?
Target. Sijui Mungu mwenye, sijui Mungu yenye aliweka ndani.
Wewe target yako ni ngapi?
5.
So bado tumo.
Bado.
Bro.
Tumo.
Bado tumo.
Tumo.
I need to work hard.
Utawezana?
Yeah.
Eh?
Utawezana?
Niko na tatu. Tumo.
Hey.
Shida.
Wewe. Hapo mmenipea challenge.
Kwa nini?
Yeah.
Yes.
Watoto ni baraka.
Watoto nao ni baraka.
Yeah.
Sasa niko na tupesa kidogo hapa yenye naenda nikipeana kidogo tu 30,000. Pesa tu ile tu ya kuappreciate mtu. Si ndio?
Yes. Yes.
Na sasa hii pesa nataka niwapatie, but nataka mnijibu swali moja. Hii swali mkinijibu correctly, that vile nimeuliza mtaijibu right, the two of you.
Yes. Yes.
Na wapei 30,000 mwende nyumbani. Are you guys ready for the question?
Yeah.
Hmm?
Yeah.
Are you loyal to each other?
Yeah. We are loyal.
Nasikia jibu kutoka kwako tu.
She's everything to me.
Unajua hata ukisikia kutoka side moja, hapo ndipo lazima utake kujua hii ingine.
Eh?
Hii ingine nayo anasema nini, so you are loyal to her.
Yeah.
Yeah.
Kutoka mpatane, kutoka yani sasa imuingie kwa ndoa. Wacha tusiongelee mambo ya high school.
Yeah.
Kutoka muingie kwa ndoa hajai cheat.
Hajai.
Yeah.
Hajai cheat.
Unajua hata mshuku.
Sijai. Mbona ni mshuku na anipenda?
Unajua watu nasikianga wakisema if you want to know you have a good man, angalia ni wanawake wangapi huko nje wanamtaka. Kama ni wengi, you have a good man. Kama hawamtaki, hata wewe toroka. Si ni kweli?
Yeah, hiyo nayo ni ukweli, lakini yeye ndo anajua nini yenye nimebeba. Yeah.
Oh, wow.
So hiyo ni secret.
Sasa mmejibu na nyinyi wote mkasema mko loyal. Nataka tu nijiconfirmie tu for a minute. Sawa?
Yeah.
Yes.
Na the only way naweza confirm juu tumepatana hapa saa hii ni through simu zenu. Niangalie yako tukiwa na yeye na wewe yako tukiwa na yeye. Ni sawa? And then after that, in case the answer yenye mmenipea ni ukweli, mimi hii pesa nawapatia na mwe. But in case kuna mmoja wenu anadanganya, hiyo pesa haiko, ama both of you mnadanganya, hiyo pesa haiko.
Ah, hiyo na hiyo bebo yetu tumechukua, si ndio?
Tumechukua.
Yeah.
Si ndio? Haya, twende kazi.
Yeah.
Simu nisaidie na simu.
Yangu.
Yeah, pia yako. Mnataka tuanze na nani?
Any, hebu choose.
Hmm?
Tuanze na nani?
Husband first now.
Wewe unaonekana unajiaminia sana. Niweke password.
Ah, I know.
Tuone mbona anajiaminia sana.
Nashangaa.
Lazima there is something hapa yenye hatuambii, si ndio? Hey, okay. Bri ni nani? Who is Bri? Ndio naona ako in your favorites.
Bri.
Bri, yeah. Bri ni nani?
Kazini yake.
Kazini yake.
Yeah. In short, shemeji yangu.
Ni kazini ambaye oh, uko comfortable akiongea?
Niko comfortable. Juu hata mimi wanamwongelesha.
Kwani Oh, oh, okay.
Yeah.
Wanaongea kuhusu nini? If maybe unajua. Kuuliza tu.
Si wanajuliana hali, wanaongea mambo na home, home kwao, kutujulia hali pia mi niko aje.
In case hai mkosane na yeye, Bri aolewe. Can you have a problem with that?
Bri aolewe na si amesema ni kazini yake, kazini yake hawezi muoa.
Ni kazini yako ama ni yake?
Yangu.
Oh, okay.
Yeah.
Saidi ya mama ama dad?
Mama.
Huu mna nini? Siku hizi makazini. Ona.
Unafanya nini?
Wewe hujasikiza story?
Ni mbali.
Story iko.
Makazini wanaonjana hapa nje. Ile kuonjana tu.
Ati wanaonja, ni ukweli, ni ukweli.
Si makazini wanaonjana.
Kabisa.
Umeonja?
Hiyo naye hapana. Yeah.
Okay. Naona mnaongeanga hadi WhatsApp. Hey. Nini hii mnaongelea na Bri? Oh, but naona kwani kuna get together mnapanga? Because naona I think we should influence all the cousins we meet on this December. Because kila mtu atakuwa free by that time. Ukamwambia, yeah, I think hiyo ni idea poa sana. Si you form group tu. Oh, ni mambo ya kinyumbani.
Yeah.
Anita. Hii simu yako imejaa mapeng. Anita ni nani? Who is Anita?
Anita, huyo demu alinisaidia sana. Yeah, yeye ndo alifanya, yeye pia tulimesoma naye. She was the one nilitumia ku win this.
Oh.
Yeah.
Anita ni yeye alikuconvince akakwambia this is a good man.
Yeah, good man.
Oh. No, okay.
Yeah.
Hii simu uliipitia mara ya mwisho lini?
Imekuwa?
Jana, ni usiku.
Wewe usiku.
Yeah.
So unakuanga hadi na password.
Kabisa, nikose aje.
So hii simu hata nikiangalia aje niko sure.
Yeah.
Sitapata anything.
Si nimekuambia.
Niwekee pia hii. Yake unaangalianga?
Hii yake. Ya, lakini saa hii nimechukua muda.
Umekawia. Kwa nini?
Yeah, cause hata yeye mwenyewe hata ashikangi simu yake.
Mbona?
Yeah, maybe mtu ni mimi nikimpigia atashika. Yeah.
Okay. Aha. Mniruhusu tukaenda pole. So jina ni namba yako ni 07? Nataka nione yako.
Yangu
07?
Yangu anaijua kwa kichwa.
07?
12 54.
Achia hapo, achia hapo, achia hapo.
Acha nimalize wewe.
Achia hapo. Nilikuwa nataka kuona venye umemsave na nishaona. Najua unaweza kuwa umemsave. Majina ingine not good, eh? Naona hadi kwa messages, M-Pesa, Safaricom, Tai, KCB, Connect. Hakuna mambo mingi.
Umeangalia mpaka M-Pesa?
Hata ya M-Pesa naangalia naona amereceive ka kitu, lakini that's not a problem.
Unaona venye pesa ni mingi.
Mi niko hapa kuangalia if she's cheating.
Okay.
Kwa WhatsApp naona tu ni group tu. Groups tu. Bungoma National Politics. National Polytechnic.
Yeah.
Yeah.
Oh, huko ndiko alikuwa anasomea. Kwani bado uko shule?
Ah?
Uko shule cause naona messages zinaingia, si ndio? Sindanganye. Unafanya diploma, si ndio?
Ah, yuko.
Kwa sababu hata hapa naona kuna lecturer.
Unajua
Kuna lecturer Lek Peter.
venye alikuja akapata mimba.
Haya, kidogo tu naona hapa kuna class rep Keith. Bado uko shule, si ndio?
Hapo naweza mdefend kwa sababu ya venye alipata mimba ya kwanza ilibidi adivai.
Ako shule, si ndio? Oh, akaacha kidogo.
Yeah, kidogo.
Oh.
Ya pili pia same. Ya tatu pia
Sab
Wewe na yeye hutaki
same.
tunakaa pamoja.
amalize. Yaani aliamua, unasikia aliamua kukufunza, lakini tu ukienda kusoma mimba.
Hataki kugongewa.
Because
Hutaki kuongewa.
hapo ya kugongewa nayo nikisikia.
Unaongeza bidii.
Anaongeza,
Hakuna kuongeza bidii.
Unaamua kuongeza
anajua chenye watu wanapitia huko.
But sasa on a question, on a serious note now. Mbona umeweka chat lock? Why chat lock?
Mbona umeweka chat lock
Kwa
kwa WhatsApp? Ndio hii inaitisha pattern kwa chats. Mbona umeweka? Is there anything you're hiding?
Si nimeka tu.
Yeah,
Watoto wakicheza. Watoto wakicheza.
just open because hakuna kitu
Haya, WhatsApp. WhatsApp iko open, but naona nimekuja hapa hivi. Unajua ukitaka kujua chat lock unaweka tu hivi. So unaona inaitisha password.
password.
Mbona? The rest ziko open lakini kuna zile ameficha. Mbona? Ni nini? Would you mind kutuwekea password?
Sawa.
Yeah?
Yeah, hawezi ogopa.
Na usidelete.
Si delete.
Ushaifungua chat lock yake?
Mimi
Ama hata huko na iko sure hata huko unajua ina exist.
chat lock.
Prof. Prof Ogola. Before nifungue ni nani? Prof inamaanisha professor. So kaina ni lecturer. Ama I'm wrong?
Beshte.
Best. But mbona unaficha? Unajua hata sijafungua bado.
At nani?
Prof Ogola.
Ni demu ama boy kwanza?
Ogola ni demu ama ni boy? Okay, DP naona ni mzee, ni mzae.
Unajua huwa anachat mpaka na ndugu zake na mandugu zake.
Huyu ni mzae, huyu ni mzae. Prof Ogola huyo ni mzae.
Yes, mjua.
So tufungue?
Sawa.
Haya. Kuja tu hapa. Usiogope. Oh, naona nakwambia, hey, uliona hizo marks today? Angalia hapa. Wewe ni watu unafaa tusome na wewe. Hi, uliona hizo marks nili adjust kwa system. Kamwambia yes, I saw it baby. I love you so much. Akamwambia aje, as long as you'll be good to me, we have some good sex, obvious. You lazima upite. Akamwambia yes, I understand. Unajua nilikuwa naona kama you ulikuwa na nidanganya tu. Akamwambia obvious, something that I love, siwezi mkudanganya. And then I don't want ifike a point you feel like I'm just doing this, I'm having sex with you for marks. Pia akamwambia obvious babe, I know it was
Ngoja,
Nipe simu
by
ngoja, ngoja.
yangu.
I know it was a mistake.
Ngoja.
I know it was a mistake the first time
Nipe simu yangu.
Wewe ngoja wewe.
we had it. Huyu akamwambia obvious, I told you it.
Wewe.
Nipe simu yangu.
Obvious, I told you it
Tafadhali nipe
Wewe.
was not, obvious, I told you it was not a mistake kwa sababu
simu. Hapa nipe
Acha wasome, sasa wanasoma.
I had planned everything, even you coming to the servants quarter, but I appreciate we had it very well.
nipe tu simu yangu. Na si simu ni yangu. Si simu ni yangu. Hebu nipe simu yangu. Mbona nasoma simu
Kidogo tu kidogo.
Kidogo, utulie nini?
yangu? Mbona nasoma messages zangu?
Ni nini hii yenye mnaambiana na Ogola? Okay, are you having sex with a professor for nini?
Mbona unasoma messages zangu?
Are you having sex with a lecturer for marks?
Mbona? Ai, hapana, nipe
Huh?
Aya, wewe babe.
simu, nipe simu.
Are you having sex with a lecturer for marks?
Kuja hapa.
Nipe simu, nipe simu.
Babe, hizi ni vitu gani?
Hey.
Sawa, hizi ni vitu gani?
Nipe simu yangu.
Oh.
Hizi ni vitu gani unanifanyia babe?
Vitu gani hizo? Mwambie nipe simu yangu, nipe simu, nipe simu yangu.
Hii ni nini unanifanyia lakini? Ah, tu ngoja.
Hey.
Kuna penye wameenda guest.
See already they have nini? Wameshakulana. Kwa servants quarter.
Nipe simu yangu.
Babe, surely.
Na akawekewa marks.
Nipe simu yangu.
Surely babe. Na hizo vitu zote zenye nimekufanyia.
Nipe simu, nipe simu yangu.
Nijibu kwanza.
Unaamini huyu mtu? Unamwamini?
Nijibu kwanza.
Unamwamini?
Hiyo message si zako.
Unamwamini?
Sio mwenye umetuma hizo message.
Unamwamini?
Hii simu ni ya nani?
Unamwamini? Si ni yangu.
Simu ni ya nani?
Ni yangu.
Nani ameandika message? Nani aliandika message? Namba si ni yako? Namba si ni ya ndugu. Hebu nikonfirmie hiyo namba kama ni hiyo. Namba si ni yako?
Nipe simu yangu.
We, nakuongelesha wewe.
Sasa unamwamini? Unamwamini? Unaamini stranger?
Simu ni ya nani?
Unaamini stranger?
Ah, simu ni ya nani?
Unaamini stranger?
We nijibu.
Hata haiko kwa simu yako.
Nijibu.
Hii ni ya lecturer.
Huyu si ni stranger?
Simu si ni yako?
Truecaller inatoa Truecaller inatoa lecturer.
Simu si ni yako? Namba si ni yako? Mpaka umeweka password.
Ameweka kwa chat lock kuficha kabisa.
Zawadi. Venye nilikuwa nakupenda hivi kumbe unanicheat. Surely. Mbona unanifanyia hivyo?
Ni nini yenye sijawahi kupea? Nini yenye sijawahi kufanyia?
Nipe simu yangu.
Kuja hapo wewe.
Nipe simu yangu.
Na kuongelesha. Nini yenye sijawahi kufanyia? Mbona unanicheat?
Hakuna.
Mpaka mnaenda guest. Mbona unanicheat? Eh? Mbona unanicheat? Nini zikupeangi? Huwa zikutoshelezi? Eh?
Nipe.
Huwa zikutoshelezi? And yet unajidai unanipenda. So ulinipeleka kwenu ni miaka 6 kwa ndoa. Zawadi, miaka 6. Sasa umelala na watu wangapi? Sio utakuja kuniua na ugonjwa?
Hapo na ameweka mark.
Unaamini huyu, unaamini stranger?
Sio utakuja kuniua na ukimwi?
Unaamini stranger? Nipe simu yangu. Unaamini stranger?
She is not even serious with you, bro. She is not.
Zawadi. Mbona unanifanyia hivi? Unaenda guest?
Hii hata si guest, walikulania kwa nani, kwa lecturer home.
Surely.
Alienda servants quarter.
Surely, surely, surely.
Alienda servants quarter.
Mimi mwenyewe nang'ang'ana mchana usiku kutafuta, kukulisha. Nimekufunza. Kumbe hizi ndizo unanifanyia.
Lecturer.
Unaamini stranger mwenye tumekutana yeye kwa njia?
Kwa nini? Kwa nini? Sitaki kusikia hiyo neno.
Si tumekutana yeye kwa njia, anataka kutugonganisha, anatugonganisha.
Simu ni ya nani?
Unaamini stranger
Simu ni ya nani? Sitaki kusikia neno kuamini. Simu ni ya nani?
mwenye tumekutana naye for the first time?
Simu ni ya nani? Nakuuliza, simu ni ya nani?
Si ndio tumekutana naye, unaamini?
Simu si yako? Yes ama no? Simu si yako?
Ni yangu.
Messages ni zako. Alafu mbona unanicheat? Mbona unanicheat? Mimi mchana asubuhi naenda mjengo kukulisha.
Unaambiwa upige kofi.
Mbona unanicheat? Mbona? Nini sija kufanyia? Eh? Nini yenye sija kufanyia?
Nipe simu yangu, nipe simu yangu, nipe simu.
Max peke yake unapeana kasusu.
Niambie.
Unapeana kasusu juu ya Max.
Nini yenye sija kufanyia?
Unaamini stranger
Nini yenye sija kufanyia? Achana, sitaki kusikia neno kumwamini kwa kinywa chako. Nini yenye sija kufanyia?
mwenye tumekutana naye pale kwa njia sahi sahi, unaamini?
We, hii simu si yako.
Bro, endea school fees.
Simu si yako. We, nakuambia simu si yako.
Endea school fees, bro.
Fanya hivi. Unaona venye ulikuja na hao watoto? Sitaki kuona kitu yako kwa hiyo nyumba. Tukitoka hapa, uende uchukue vitu zako, uende kwenu.
Pole, pole,
Leo, leo hata hii simu leta. Uchukue kitu yenye ulinunua kwa nyumba, kwa hiyo nyumba uende.
pole, pole,
Hata hii mimi ndo nilinunua hii. Acha toa.
Na watoto.
Hata viatu, toa viatu. Toa viatu. Uende venye ulikuja kwa kwangu. Yu mwanamke namna gani?
pole, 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 be, pole, pole, pole,
Mimi nimelipa school fees kutoka high school. Pole ya nini? Pole itaniponya.
Kutoka akiwa high school.
pole, pole,
Pole itaniponya. Usinifuate. Last note, usinifuate. Siwezi kulipia school fees, high school, university unifanyie hivi.
pole,
Zile mipango zenye tumepanga hapo mbeleni tumeweka X.
pole, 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 babe, pole, pole,
Na uende uchukue vitu uende kwenu. Acha kunifuata.
pole, pole, pole,
Unapeana kasusu juu ya Max, surely.
pole,
Ulikuja na nini kwa nyumba? Hata hakuna. Enda venye huko.
pole, babe, pole,
Huyu mimi ndapiga.
pole, pole, pole,
Simtandike mbele ya watu.
Huyu mimi ndapiga.
pole,
We.
Simtandike mbele ya watu.
pole, pole. Ona ameharibu ye sasa, ona
Amesema ni zake.
We.
ameharibu. Pole,
Acha kuni. We.
pole,
Usinizoe. Unaona venye ulikuja? Hivyo ndo unaenda kwenu.
pole, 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 nisa pole,
Na msinipigie simu. Ulee watoto.
Hadi watoto wakae aende nao.
We.
pole.
Kama mimi sikutoshelezi, enda kwa huyo mbabu mwenye ulilala na yeye.
Ona ametukosanisha, ona hivyo ndio ulikuwa unataka, hivyo ndio ulikuwa unataka.
Mi son, me have just read.
Ona ameenda.
Nakupiga mawe wewe.
Wewe. But mbona umfanyie hivyo surely? Si hata ili ungemwambia tu umpendi once.
Mfuate bwanako. Oh, wa. Oh. Hapo hakuna ndoa. Hapo hakuna ndoa. Hapo, hiyo hapana.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.